Chris Mzale ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tawi la Salasala A. Leo kaka, tuna mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Salasala A. Shule yetu ya Salasala A wameweza kuongeza madarasa, lakini pia kuna madaraja ambayo yameweza kuboreshwa, lakini pia kwa usimamizi pia wa mbunge wetu, vijana wengi wameweza kuinuka na kuweza kuhamasika kuona nini kinaendelea na nini Mama Samia anafanya. Kwa hiyo nina imani na ni wasi vijana waweze kumchagua tena kwa maendeleo ya taifa letu.
Habari watazamaji wa Miwago Tz, natumai wazima wa afya tele. Miwago Tz leo hii nipo maeneo ya Salasala, nipo katika ofisi ya chama. Hapa leo kuna mkutano mkuu wa chama. Endelea kuangalia Miwago Tz kupitia YouTube, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika mitaa yetu. Asante sana.
Kwa majina naitwa Anna Nsigai, ni katibu wa tawi la Salasala A. Leo tulikuwa tuna tukio la mkutano mkuu maalum wa wanachama wote. Tunamshukuru Mungu, mkutano umefana na tumefanikiwa. Mama Samia tunasema mitano tena, mama anafaa, anatosha. Aliyoyafanya ni makubwa, tuko nyuma yake, tutambeba, tutampigania mama mitano tena.
Mimi kwa jina naitwa Robert Ali Masawe, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Salasala. Mheshimiwa Rais kwangu amefanya makubwa sana. Mheshimiwa Rais amenitengenezea madarasa 7 na matundu 31 ya choo shule ya msingi Salasala. Mheshimiwa Rais, kituo cha polisi ni Mheshimiwa Rais amenisaidia kwa kiwango kikubwa sana. Mheshimiwa Rais hakutuacha kwenye akina mama TASAF amewagusa. Mheshimiwa Rais kwenye miundombinu za barabara zangu hakutuacha. Ni mambo makubwa na makubwa ameendelea kuyafanya ndani ya mtaa wangu. Hivi ninavyosema sasa hivi kuna pesa cash ipo, ni eneo tu linaleta shida, ni eneo linaleta shida, lakini pesa zipo kwa ajili ya kujenga sekondari kubwa sana ambayo ni sekondari itabeba wanafunzi takriban zaidi ya 1000. Huwezi ukafanya mambo mazuri hata siku moja ukashindwa kupiga mawe, kwa sababu wapo maadui wengi. Kwani unapofanya mazuri ndio unatoa nafasi kwa adui kukupiga mawe ili uharibu, yeye aonekanike bora, ili aweze kupata la kusemea, aseme yeye, angalia nini alichokifanya sasa hivi, kwa sababu yeye saa zote yuko kwa ajili ya kukupiga mawe, lakini ni mti wenye matunda. Mbunge wetu hana roho ya kwa nini. Mbunge wetu anapambania maisha ya Watanzania kwa ujumla, si jimbo la Kawe tu, hata maisha ya Watanzania wote, kwa sababu barabara anavyotengeneza au daraja anavyotengeneza hapiti mtu wa jimbo la Kawe tu, wanapita watu wa majimbo yote Tanzania. Kwa hiyo mbunge, mambo makubwa ambayo nimeona ameyafanya, kwanza kujenga ofisi nyingi sana za Chama cha Mapinduzi ndani ya jimbo la Kawe, lakini mbunge hakutuacha kwenye wagonjwa, kwenye popote unapomgusa mbunge yupo. Namwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mama tuko pamoja naye, hatumwachi hata dakika moja, kwa sababu tunaona kazi nyingi Mama Samia anazofanya. Mimi juzi nimetoka Moshi, nimeona huko mitaani, nimekwenda kuna kijiji kimoja nimekwenda kinaitwa Lemira, nimekuta imejengwa kituo cha afya sehemu ambayo huwezi kuamini kabisa, porini kabisa kimejengwa kituo cha afya. Mama Samia kila kona, hakuna sehemu ambayo ameiacha katika kona za nchi hii, kila sehemu ameigusa. Kila utakapotembea Mama Samia kuna mradi, na ukiangalia mradi huo ni Mama Samia. Kwa hiyo ninamwambia mama, kuanzia leo mtu ambaye hajaweza kuona kazi zako asikize taarifa, afuatilie vipindi vya afuatilie taarifa za habari, Afuatilie magazeti, atatambua kwamba mama anafanya nini katika nchi hii.